Pengine habari kubwa kuhusiana na utambulisho wa Jonathan Sowah kama mchezaji mwingine mpya wa Wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya msimu ujao 2025-26 ipo katika maeneo mawili. Moja, kuhusiana na huyu Jonathan Sowah, mshambuliaji wa kimataifa kutoka nchini Ghana, ni juu ya uwezo wake wa kupachika mabao, kwamba sasa Simba kwenye suala la upachikaji mabao tatizo halipo endapo tu Jonathan Sowah hivi sasa na miaka 26 ataendeleza kiwango bora cha upachikaji mabao alichokionyesha katika kipindi anaichezea Singida Black Stars kwenye mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka kufikia mwishoni, lakini pia vile alivyokuwa akifanya katika klabu ya Al Nassr ya kule nchini Libya ambayo aliisaidia kutoa ubingwa wa Libya, lakini vile vile katika klabu ya Medeama ya kule nchini Ghana. Lakini jambo la pili ni juu ya discipline, nidhamu uwanjani, upatikanaji wa kadi za njano na kadi nyekundu. Haya ni mambo mawili ambayo yanaweza yakawa ni mjadala kuhusiana na utambulisho huu wa Jonathan Sowah kwa Wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kuwa miongoni mwa vijana wa kocha Fadlu Davids kufanikisha mipango ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa msimu ujao 2025 2026. Sasa tukiangalia kuhusiana na hili la kwanza la mabao ndani ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ni dhahiri kwamba Jonathan Sowah anakwenda kulimaliza tatizo hili. Ameshathibitisha hivyo katika msimu huu Ligi Kuu Tanzania Bara, msimu 2024-25, yeye alijiunga na Singida Black Stars katika mzunguko wa pili wakati wa usajili wa dirisha dogo. Matokeo yake kacheza mechi 14. Matokeo yake kacheza kwa dakika 1124. Lakini kwenye dakika hizi Jonathan Sowah kapiga mashuti, shots, mashuti 32. Kwenye mashuti haya 32, 16 yamelenga shabaha, ikiwa ni accuracy, umakini wa kupiga mashuti kulenga shabaha wa asilimia 50, maana 16 yamelenga shabaha katika 32. Lakini nini ikatokea? Kafunga mabao goals, kafunga mabao 13. Yes, 13 katika mashuti kupiga 32, ambayo hapo unapata kitu kingine tunaita goal conversion rate, ambayo ni 13 utachukua ya mabao aliyofunga, chini unaweka idadi ya mashuti aliyopiga, unazidisha kwa 100. Ukizidisha vizuri utapata ni 40.625 percentages, maana unazidisha kwa 100, around asilimia 41 ya kubadilisha nafasi kuwa mabao. Ni uwezo mkubwa wa Jonathan Sowah aliyoonyesha katika mechi chache alizocheza ndani ya Singida Black Stars, ambayo mpaka mwisho wa msimu idadi ya mabao aliyofunga Singida Black Stars ni mabao 45. Yeye katika mechi zote 30 kucheza mechi 14, pungufu ya asilimia 50 ya mechi zote alizocheza, halafu anafunga mabao ya idadi hii. Mchango wake au tuseme uwezo wake kubadilisha nafasi kwa mabao ukiwa huu, hili ni jambo chanya ambalo Wekundu wa Msimbazi Simba watalihitaji sana kuliona akilifanya kwa msimu wa 2025-26 ili wawavushe katika michuano mbalimbali wanakwenda kushiriki. Simba wanahitaji sana taji la Ligi Kuu Tanzania Bara walilikosa mara 4 mfululizo, taji la kombe la shirikisho la benki CRDB, kufika mbali zaidi katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo wao wanakwenda kushiriki katika msimu wa 2025-2026 na michuano mingine mbalimbali. Ikumbukwe Jonathan Sowah kucheza kwake yeye ni mshambuliaji kinara katika mfumo wa Simba wa kocha Fadlu Davids wa baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, watatu washambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Jonathan Sowah hupatikana hapa katika kikosi cha Singida Black Stars mwishoni mwa msimu chini ya kocha David Ouma alikuwa akicheza hivyo, lakini wakati mwingine mfumo unapobadilika na kuwa labda 4-4-2 baada ya golikipa, yeye alikuwa akicheza hapa pamoja na Elvis Baranga Rupia kama washambuliaji wawili wa Singida Black Stars kwenye kushambulia. Kwa sababu hiyo hata kocha Fadlu Davids anaweza akamwanzisha moja kwa moja katika mfumo huu 4-2-3-1 ama 4-4-2, vyovyote vile, alimradi akiwa fit na kutimiza kile ambacho anakitaka Fadlu Davids katika namna ambavyo timu yake hupenda icheze. Urefu wake ni futi 5 na inchi 10. Jonathan Sowah, body morphology, umbile lake humwezesha kuwa na mapambano sahihi dhidi ya walinzi wa timu pinzani, hasa walinzi wakati ambao hukumbana nao mara kwa mara. Mzuri pia katika kutumia mipira ya vichwa. Guu lake lenye nguvu zaidi la kulia Lakini huweza pia kutumia vyema mguu wa kushoto na kufunga. Wakati mwingine hutumia vyema mapigo ya penalty. Katika mabao 13 aliyofunga, mawili ni mikwaju ya penalty, kakosa mkwaju mmoja wa penalty. Lakini kabla ya kutua Singida Black Stars alikuwa nchini Libya katika klabu ya Al Nassr ambako alicheza mechi 13 akafunga mabao 7 na hivyo kuisaidia Al Nassr kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Libya kwa msimu wa 2023-2024. Ni uthibitisho mwingine juu ya uwezo wake kupachika mabao bila kujali anacheza timu gani, kwa sababu kabla ya Al Nassr alikuwa pia katika klabu ya Medeama kule nchini Ghana ambayo alisaidia kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Ghana kutokana na uwezo wake mkubwa wa kupachika mabao. Kwa baada ya kutoa Simba, kama atapata nafasi ya kucheza, ni dhahiri kwamba Jonathan Sowah anakwenda kumaliza tatizo mojawapo lilogharimu Simba katika msimu uliomalizika 2024-2025 katika mechi zake mbalimbali. Kwa mfano, katika kombe la shirikisho barani Afrika, Simba walikuwa vinara kwa upigaji mashuti, kwa maana ya kufika kwenye eneo la wapinzani na kufanya majaribio ya kufunga. Hakuna timu ilipiga mashuti mengi kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF msimu huu kama Simba, ambayo ilifika fainali na kushindwa kutoa taji kwa kufungwa kwa matokeo ya jumla ya 3-1 dhidi ya RS Berkane. Walifungwa 2-0 kule Morocco, New Amaan Complex visiwani Zanzibar kucheza nyumbani, mechi ilisha sare 1-1. Simba kwenye mechi 12 za hatua makundi 6 mpaka kufika fainali, kwa maana 2 robo fainali, 2 nusu fainali na 2 fainali, Simba alipiga mashuti 180. Lakini mabao aliyofunga Simba katika michuano hii yalikuwa ni mabao 12. Kwa lugha nyingine, goal conversion rate ambayo ni 12 mabao aliyofunga chini mashuti yote aliyopiga 180 zidisha kwa 100, utagundua hapa ni around 7% tu ya uwezo wa Simba kubadilisha nafasi kuwa mabao, jambo ambalo kwa kiasi fulani lilichangia wekundu wa Msimbazi Simba pengine kutotoa ubingwa, kwa sababu katika mechi mbili za fainali dhidi ya RS Berkane kule nchini Morocco akiwa ugenini, Simba walipiga mashuti 9, lakini nyumbani New Amaan Complex Simba walipiga mashuti 7, jumla wakapiga mashuti 16, lakini ililenga shabaha ilikuwa shuti moja tu ambalo ni la Joshua Budo Mutale lilowafanya wapate bao moja katika sare ya 1-1 dhidi ya RS Berkane kwenye uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Sasa uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao kwenye mechi mbili za fainali ulikuwa ni around 7% ambayo ndio wastani wa ubadilishaji nafasi kwa mabao wa michuano yote kuanzia hatua makundi wa Simba. Kwenye ligi kuu Tanzania bara, Simba baada ya mechi 30 walikuwa wamepiga mashuti, tunasema shots, mashuti 320. Kati ya hayo mashuti 183 yalilenga shabaha, wakafunga mabao 69, ambayo ukiangalia goal conversion rate, mabao 69 katika mashuti 320 waliopiga, zidisha kwa 100, utagundua hapa ilikuwa ni around 22%. Jonathan Sowah tumeona uwezo wake kubadilisha nafasi kwa mabao ni around 41%, ni juu takriban mara mbili ya uwezo wa Simba nzima kwa wastani kubadilisha nafasi kwa mabao kwenye ligi kuu. Kwa sababu hiyo, ujio wa Jonathan Sowah ni dhahiri kwamba kama ataendeleza makali yake akiwa Singida Black Stars, akiwa Al Nassr ya Libya, akiwa Medeama ya Ghana, ni kwamba Simba wanaenda kujihakikishia gogeta, mfungaji mzuri kwa nafasi nyingi wanazojitengenezea wekundu wa Msimbazi Simba katika mechi mbalimbali. Huu ni upande chanya ambao unawapa matumaini Simba ya kufanya vizuri zaidi kwenye michuano mbalimbali msimu ujao. Wapinzani wa Simba watapata kazi ya ziada kupambana na Jonathan Sowah ambaye ni mzuri katika kukimbia nyuma ya mabeki wa timu pinzani na kuweza kutumia nafasi kwa kupiga mashuti ya kulenga shabaha kwa 50% kama tulivyotoka kuona kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu huu, lakini pia uwezo wa kubadilisha nafasi kuwa mabao. Huu ni upande ambao bila shaka kocha Fadlu Davids, wana Simba watautamani sana kuona akiuendeleza, ikibidi akifanya makubwa zaidi kuliko alivyofanya huko alikotoka, kwa sababu Simba ni klabu ambayo imezungukwa na nyota wengi watakaomfanya apate nafasi nyingi zaidi. Lakini kwenye upande wa pili, huu ni upande ambao bila shaka benchi la ufundi la Simba chini ya kocha Fadlu Davids, wana Simba kwa ujumla watapaswa kufanya kila wanaloweza kumfanya Jonathan Sowah, kumsaidia kisaikolojia asiwe anapata kadi zisizokuwa na sababu, faulu zisizokuwa na sababu, kwa sababu yeye akiwa kama mshambuliaji kinara anaweza kuletea madhara. Yeye ni tegemeo katika kuweka mipira wavuni. Anapotolewa nje kwa kadi nyekundu kwa mfano, anapokosekana katika mechi muhimu kwa sababu tu ya kutumikia adhabu ya kadi, maana yake ataletea madhara Simba ambayo inakwenda kushiriki michuano mingi. Ni timu ambayo ni namba 5 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF. Itahitaji kuwa na wachezaji wake wote kwa ukamilifu wake endapo hakutakuwa na matatizo mengine yaliyo nje ya uwezo wa kibinadamu kama kuumia. Jonathan Sowah Eneo hili anapaswa wanasimba watafute namna ya kumdhibiti. Hili ninalisisitiza sana kwa sababu akiwa katika klabu ya Medeama kwa mfano, wakati anacheza na Yanga kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, alipata kadi nyekundu katika mechi ambayo alifungwa 3-0 kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. Kadi hiyo nyekundu ilitokana na kupata kadi za njano mbili. Ni mfano tu namna ambavyo matukio ya kinidhamu yanamgharimu. Akiwa nchini Libya katika klabu ya Al Nassr, zile mechi 13 alizocheza, mechi 13 Mwamba alipata kadi za njano, yellow cards, 4 katika mechi 13. Kumbuka yeye ni mshambuliaji kinara. Wapinzani hasa katika majukumu ya kuzuia ndio wenye nasibu ya kucheza faulo nyingi zaidi dhidi yake, lakini yeye anakuwa anapata kadi nyingi za njano kwa namna ambayo wakati mwingine inaweza ikagharimu timu. Singida Black Stars mfano mojawapo ni katika mechi ya kombe la shirikisho la benki ya CRDB dhidi ya Yanga kwenye uwanja wa Amaan Complex visiwani Zanzibar, mechi ya fainali alipata kadi ya njano dakika 64, lakini kuelekea mwishoni mwa mchezo akapata kadi ya pili ya njano na kutolewa kwa kadi nyekundu kwa sababu ya kudundisha chini mpira. Dakika 64 alifanya madhambi ambayo yalikuwa ni ya kimbinu zaidi, kuinusuru timu yake kukabiliana na shambulizi la kujibu counter attack. Lakini kadi ya pili ya njano ilitokana na kudundisha mpira chini akipinga maamuzi ya mwamuzi. Matokeo yake akaifanya Singida Black Stars imalize pungufu. Kwenye ligi kuu Tanzania bara, mechi 14 alizocheza Jonathan Sowah kacheza faulo 29. 29 katika mechi 14 tu. Yeye ni mshambuliaji kinara. Kwa mfano, kuna mshambuliaji mwingine kinara waliokuwa wakicheza wote ama kwa pamoja kwa mfumo wa 4-4-2, huyu ni Elvis Baranga Rupia. Yeye alianza msimu wa ligi kuu Tanzania bara tangu mwanzo na alicheza mechi zote 30. Lakini Rupia katika mechi 30 kacheza faulo 25 tu. Jonathan Sowah mechi 14 faulo 29. Wote nambari 9, wote ni washambuliaji. Lakini kuna Emmanuel Keyekeh, kiungo wa kimataifa wa Ghana ndani ya Singida Black Stars. Msimu huu kacheza mechi 23 kwenye ligi kuu Tanzania bara, lakini faulo alizocheza tena akiwa kiungo, Keyekeh kacheza faulo 28. Yaani kazidiwa faulo moja na Jonathan Sowah ambaye kacheza mechi chache na ambaye ni mshambuliaji kinara. Huu ni mfano mojawapo wa namna ambavyo anapaswa kujidhibiti katika kucheza faulu zisizokuwa na sababu na kuzigharimu timu anazochezea, na sasa anakwenda kuichezea Simba. Kwenye mechi hizi 14 kapata kadi za njano, yellow cards 5. Yes, katika mechi 14 tu. Sasa haya ni maeneo ambayo bila shaka kocha Fadlu Davids yeye ni mzoefu, anazo mbinu namna gani ya kudhibiti mchezaji mwenye kipaji, mwenye uwezo mkubwa wa ufungaji kama Jonathan Sowah, lakini upande wake hasi wa discipline, ili usije ukaigharimu timu katika msimu ujao 2025-26. Basi kwa vyovyote vile kutakuwa mbinu maalum ambayo watakuwa wameifanya au wanapaswa kuichukua kuhakikisha Jonathan Sowah anakuwa makini zaidi katika kutekeleza majukumu anayopewa uwanjani ambayo ni kuweka mpira wavuni. Akitulia, akiachana hizi fouls, amekuwa na msaada mkubwa kwa timu anazochezea, na msaada huo kwenye upachikaji mabao anatazamiwa kuonyesha msimu ujao 2025-26 akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba.